Nipe huyo mtoto. Prophetess, wamesema anaitwa nani?
Johnston.
Johnston. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwaka huu ni mwaka ambao Bwana anataka tushuhudie. Haleluya.
Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Uko mbele zako Bwana asubuhi ya leo. Mikononi mwangu nimempakata mwana. Mtumishi wako aliposimama mbele yetu alisema mtoto huyo Bwana amekuwa mgonjwa, lakini kwa mamlaka ambayo umetia juu yetu umesema kwamba tutatamka jambo litafanyika. Unasema chochote ambacho tutafunga hapa chini kitafungwa juu, na chochote ambacho tutafungua Bwana utafungua. Mchana wa leo ninafungua huyu mtoto, yale magonjwa ambayo yamekuwa yakipiga kambi ndani ya maisha yake, ndani ya mwili wake, ninayong'oa sasa, ninayong'oa sasa, ninayong'oa sasa, ninayaparalyze sasa. Ninasema kuanzia sasa, leta uponyaji, amurisha uponyaji, ninaamurisha uponyaji katika mwili wake, katika nywele zake, katika mifupa zake, katika damu yake. Na kuanzia sasa ninampatia utulivu wa moyo. Kilichokuwa kinasumbua nimekinyamazisha sasa, nimekinyamazisha sasa, nimekinyamazisha sasa. Tumeungama pamoja na mitume, tumeungama pamoja na walimu na watumishi, wachungaji, walimu. Bwana, kwa ishara moja tunaamurisha uponyaji mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, halafu mara ya saba. Na ninaamini kwamba Bwana umeshamponya. Rejesha furaha ya familia, rejesha amani ya familia. Baba, jitukuze sababu umeenda kutenda, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.